Yes, amjambo, amjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa nikiwapatia moja kwa moja habari zetu za magharibi kabisa. Ni vizuri sana wandugu wapendwa, ambao kabisa Antuka nikikwambia tu kwamba ni karibu kabisa kuja hapa kabisa usikilize habari kwa Kolomboka. Mimi hapa mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Najua kuna wengi kabisa wanasikia Kolomboka ameaterire amesha kufika kabisa, amekuja kwa kishindo kabisa, kwa kishindo kizito kabisa, nikikwambia tu ya kwamba niko hapa pamoja na wewe katika mambo yote ile. Acha nikwambie tu kama ukienda uza kiato ya mzuri, kama unataka kiato ya bien, utaenda pale kwa Maya mu numero 12. Numero 12, ndio. Utaenda pale ku numero 12, uende uuze kiato ya mzuri, kuma viato ya wanamke na viato ya wanaume, lakini na mapantalo za bien kabisa hapa kwa Maya, hapa Mubirere kwa Maya numero 12. Unaingia tu mule mu numero 12, unasema bwana, nilisikia kama hapa njoko viatu ya mzuri kabisa, munipatie kiato hapa mu numero 12. Uende tu ingie mule mu numero 12 kwa Maya hapa kabisa, utapata kiato ya mzuri sana tena sana tena. Naona kabisa ndugu yangu nacheka, unafurahi sana. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, nikikwambia tu uza kiato ya mzuri ndugu yangu. Kama unakuya Goma, unatoka Bukavu unakuya Goma, pitia hapa uze kwanza ta kiato. Bei nzuri sana, utafika tu pale watakwambia bei ya mzuri sana. Numero 12 pale kwa Maya, unaingia mule kabisa pa kwa Maya kapa. Pale kabisa unaingia mule numero 12, utakutana pale kiana mzuri sana, anakupatia kiato ya bien, kiato ya bozenga. Ukitaka ka endiwane ka bien, ka suplex, ka ketch ka mzuri pale utakapata. Ukitaka ka pantalo ka bien ama pantalo ya mzuri kabisa yenye mwanaume mzima anaweza kuvala, hapana mapantalo mwevi. Pantalo tu ya mzuri kabisa yenye unaweza vala ya bien iko pale. Kiana yetu iko pale kabisa, atakupatia hayo wewe tu kwa bei nzuri kabisa, mtakutana na pale anakupatia. Hata mie napasha fika kwenye niuze kiato ya mzuri. Njo mtakufa kabisa. Yani inabidi Kolomboka awapatie vitu ya mzuri sana. Tunakuja na habari zetu sasa. Yakotumba iko kuvita ajakimbia, tuache bongo ndugu zangu. Kuna batu biko banasemea bazalendo bongo. Oh, Yakotumba alishaacha vita, haiko tena kuvita. Jua naona ananyamanza kimya, aseme njo anasema sema ashakula nini? Sasa naona tuachiane makazi. Tuachiane makazi. Mzee iko bien, iko kabisa au front, iko kuvita, me apendi yake sema. Apendi sema, anapenda atumike, anapenda kutumika. Alors mukutumika kwake munenda ona kazi gisi itakuwa. Kitu ya kwanza, kungali bitu ya manegociation. Kama unaona bazalendo ya huku ngambo ya Uvira ababuje abasoge mbele, biko tu wanazungurukia Kaziba, Nyangezi, Nyantende, abapendi kuingia Bukavu, haiko sema banakosa nguvu, hapana. Kungali bitu wanaita manegociation hapa mu bitu ya leta, huo kitu wanaita negociation. Hizi negociation ndio zingali zinazuia wazalendo kukamata miji mbalimbali. Juu sasa wanataka kamata muji fulani, banabazuia. Donc unakutana biko banabazuia zuia kukamata miji mbalimbali. Juu ya nini? Negociation zenye ziko kule zisije zikafe. Lakini kwa siku zenye ziko mbele mutaona Yakotumba Bukavu, mutaona Ngoma Zito Bukavu, mutaona Makanika Bukavu, mutaona Maeshe Bukavu, mutaona bote, mutabaona bote bandugu yangu, mutabaona bote. Tuache bongo, hakuna mzalendo mwaneze tika atumike tena na adui neko napiga adui. Kwa sasa hivi kwenye tuko tunaongea hapa, bitu bimebadilika, bitu bimebadilika, bitu bimebadilika. Ministre wa défense, vice ministre wa défense anacha $40,000 mu mikono ya wazalendo. 40,000 washi kabisa, fungo ya pata pepe anayeacha. Tuliona fungo ya pata pepe ni briki kabisa za kuenea ine kabisa, briki za kuenea za pata pevi anaziacha mikono ya wazalendo. Musipigane juu ya zile franga, muzigabule bien, kila pare iende kwa benye nazo, kila mzalendo kwenye kwa pate zake. Kusiko tena taanza kata tena atie mumufuko. 40,000 washi inaonekana inaingia mkese ya bazalendo. Kama mtoza muchakula, kama mtapatia kila mtu yake ajikoche, misi yue nyie tu mugabule bien, kila groupe ipate byake na ipate chakula. Mimi penda mie kuliko mpatie kila mzalendo $100 $100 yake, omweke muuze amo chakula ya mingi mutie pale. Njo mie ndeza penda vile ile franga yenye mulipata chakula kabisa, muuze chakula selo frange batabapatia, muuze amo chakula. Juu mkipatia kila mtu zake, ile siku batalewa. Muize watu mnakamata mnapatia kila mtu zake mikono hivi. Juu ile haiko salaire. Ile ni franga tu yenye wanawapatia juu ministre alivene 40,000 washie njo hii. Kama mtakula, kama mtafanya nini, lakini ingelikuwa mzuri ile $40,000 muuze, mutie mudepo yenu ya chakula juu musili yake tena chakula. Juu mkipata tu zile franga, mwenye atapata ka $100 zake kake mwele franga, mutapiga masasi mchana kutu juu ya pombe. Na hii pombe vraiment, tuache pombe vraiment. Tuache pombe kabisa. Pombe ni kitu ya mbaya sana kuvita. Hii pombe hii ndio itakuwa itaharibisha bitu yote sasa. Donc tunashukuru sana kwa bazalendo benye leo abakunye tena pombe, mekuko bazalendo benye sana sana pale Fizi kusoko ya huko Fizi huko kusoko ya mabiatu kule. Kuko papo mwenye alitaka uwa mtoto jutu ya kulewa. Uko nalewa na uko na bunduki. Hausikia hata haya, uko nalewa na uko na bunduki. Wewe uone hata kama ile ni danger uko nayo. Donc ukilewa na uko na bunduki ni danger, s'il vous plaît. Tunaambia basoda, tunaambia bazalendo, tunaambia batu yote, faiblesse yetu atupende tuitie inje, les linges se lavent en famille, lakini kuko vingine vyenye nomba tuko tukemee sasa. Wakati tunabisema labda peut-être inaweza basaidia, inaweza kubasaidia. Kitu moya mko mnaangalia hata kubatu bengine, fasi ingine soda avuti yake sigareti mbele ya mtu mwenye kunaongoza. Basi wewe utamkataza kuvuta bangi ya na wewe ndio unaivuta. Utamkataza kuvuta sigareti ya na wewe ndio unaivuta. Utamkataza kulewa na wewe ndio uko nalewa. Tu vois que inaomba kukua mayele, inaomba kabisa kukua makini katika vitu yote yenye uko unafanya. Donc c'est-à-dire que mtu anapasha kuwa mayele tena makini sana kwa kila kitu kyote ambacho unaweza kuwa ukifanya katika maisha yako. Wewe njo unachunga kila kitu kyote, wewe njo unachunga nyumba yako, wewe njo unachunga jamaa yako, wewe njo unachunga nchi yako. Sasa inafaa unakuwa modèle, unakuwa modèle kabisa. Inafaa unakuwa modèle, ndio tunasema kuwa modèle ni kitu ya lazima sana. Bandugu yangu, ni kitu ya lazima sana kuwa modèle. Paske ni faida yako, ni faida yangu, ni faida yetu. Soda akikuwa na ordre, soda akikuwa na ordre, Itakuwa mzuri sana na itatusaidia sana. Na tuache bongo. Bongo ni kitu ya mbaya sana, inaweza tuma mwenye alikuwa nakuaminia anatosha matumaini kwako juu ya bongo. Bongo ni kitu ya mbaya sana. Yakutumba akukimbia, iko Mukongo, iko ku ligne de front, iko anapigana, iko Nyangezi, na mpaka hivi watoto wa Yakutumba wanaendelea kabisa kuwa na afya nzuri, wala abakuua hata bawili wala batatu wala baine. Sijui kama mnanisikia. Donc ni kusema ile habari yenye mulisikia ku ule ndugu mwenye alisema seme oh, baliua nini kisha kalomba renfort, ile ni bongo mtupu, ile haiko. Yakutumba iko bien sans problème, abakumpiga lisasi, abakuua hata mtu wake umoya, iko mzuri sana kabisa sans problème. Nawaza muko munasikia kile ambacho Kolomboka ametamka, ni kusema ni vile wazalendo wanaendelea kufanya kupigana huku ngambo za Kabamba na Katana na Kalehe. Kalehe kabisa, mapambano Kalehe inaendelea ya kutosha kabisa. Kalehe kabisa mapambano inaendelea. Na jana kulikuya jipe kabisa baleta chevale inayala damu mtupu, maana ilikuwa nabeba mamaiti, na kwenye balizikia mamaiti ni pale pale tu kukavumu njo balizikia ile mamaiti pale pale kwa aéroport ya Kavumu njo kwenye balizikia mamaiti zabo zenye balikia na kimbiana nazo. Makaburi ko mingi mwi Kongo kweli. Na makaburi inakuwa ya mingi kabisa mkongo yetu. Mutabaki kuwa chakula cha mamba nyinyi mkomboleo ya inchi kabisa. Kwa siku zinakuwa tutaanza kuambia mahabari zote za fasi yote tena mzuri sana. Donc tunaenda Kindu, tunaenda Manyema, kule kote tunatembea sasa, tunajiuliza ni vitu gani viko Kindu kule, tunaita batu ya Kindu banatuelezea Kindu kuko hivi na hivi. Na wazalendo kutoka huko Kindu kabisa tunawasalimu wote kabisa, tukiwaambia tunawapenda sana. Huko Manyema nako tunawaambia wazashu kutoka Manyema huko tunawaambia kabisa wandugu zetu sambae munani tunapiga samba kule kabisa, tukiwaambia kama tuko wote kwa pamoja, kwa umoja kabisa, tunataka kila kitu kyote kiende vizuri sana, yaani kiende vizuri sana, kiende vizuri sana. Wandugu wapendwa, tuendelee kabisa katika kupenda nchi yetu, maana tunapopenda nchi yetu tunakuwa tunapenda vitu vikubwa sana, na hapa ni kitu kikubwa kabisa. Unapopenda nchi yako unakuwa unapenda watoto wako, mama yako na ndugu zako. Naona kuna wandugu ambao wako wananiita. Unanisikia ndugu yangu? Ni vile kabisa, naona kuna watu ambao wanaendelea kunipigia kabisa simu wakiniuliza, Kolomboka, tuambie mambo iko je? Na mimi tu ninakwambia kama mambo ni poa, mambo ni sambamba kabisa, mambo ni poa kabisa bila shaka ndugu yangu, mahali pote unapokuwa kabisa, wazalendo tunawapigia mikono kabisa. Lakini acha niwaambie tu kama vita inaisha, vita inaisha Wakongomani. Hii niko nawaambia ni kweli, vita inaisha. Mkongo mtu unaka tena vita. Hawa mko mnaona mtalamuka hawako tena, na wale ambao watabakia watakuliwa na mamba. Si hapa niko nakwambia, bale wenye watashupaza shingo hawapendi kutoka, watakuliwa na mamba. Mabato zishakuwa tayari za kuwatosha wote Bukavu na kubabeba Goma kabisa. Nikwambie kama hii njo kweli, mabato zishakuwa tayari za kubatosha Bukavu zibabebe Goma. Pale Goma, hapa Goma batakuya hapa banajikusanya fasi moya, ale banenda kwenye banataka. Donc ni kusema mambo inakuwa mzuri sana na kabisa. M23 inaanza dégager, inaanza toka. Inabambia ni kweli. Amerika inashimama inasema bapende basipende batoke, baache ville ya Goma na Bukavu na maentités zote minières zote zote zenye ziko ako zahabu madini, batoke kabisa baende mu cantonnement. Na hapa njo finale. Unaona kama déjà film inaishia hapa. Mungu atusaidie sasa film iishe mzuri, isiishe tena kwa masasi. Juma anasema abapendi masasi, banapenda iishe mu passé composé. Hii ndiko nabambia ni kweli, film inaisha hapa. Bakongole tunaanza furahi juu mi najua kama bitu binafika mwisho. Unakumbuka kama leo njo President Fatshi Béton alionana na Bertrand Bisimwa, lakini bana bashurutisha kutoka mu ville ya Goma na Bukavu. Bana bambia kabisa inafaa batoke bende mu cantonnement, après pale mengine itaendelea. Na M23 iko obligé parce que signature déjà basha signé selon gisi baliongea. Na waza gouvernement nayo itakubali wala ishakubali sijue, eh? Kila mtu iko na gisi anakubaliaka, si ni vile? Nikwambie kama film inakuwa passé composé, mais akukosake bale benye banakuwa na masikio magumu, bale benye basha kuwa na butamu ya Kongo batakufa. Njo bale benye uko unaona bikwenda banapigana pigana huku na huku. Mais kama munaona bazalendo abayatake ville ya Bukavu, ni juu ya hii mazungumuzo ipite kwanza mzuri, baangalie eske batasikilizana nini, eske aba bwana batatoka. Kama abatoke sasa, kama abatoke mwa hii semaine, manake mina kwambia ni faya kwingine, moto kwingine tena. Hii moto moya haitakuwa tena na cessez-le-feu. Ndio ile banasema kama abatoke, manake kama abatoke mwa hii mwingine banakula moto sasa. Donc moto sasa inaanza sasa bien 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 bien. Mais mwenye na akili inafaa moto isimukutane. Mwenye na akili inabidi afanye nini? Aende. Mwenye na akili anaacha, anaenda. Huyu ni Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani. Tena huyu ni mfalme wa habari kabisa. Wewe tu ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi, na hapa kweli utakuwa ukipata moja kwa moja habari yetu ya kila wakati na kila saa. Na wale ambao wanakuwa ndani ya WhatsApp group yetu kabisa, hawa ni wafamilia kabisa ambao wanakuwa ni wafamilia wetu ambao wanakuwa hapa kwenye group ya WhatsApp yetu kabisa. Tunasema na wewe ingia, fanya haraka sana uingie. Na hapa sisi hatunyamanze kimya, sisi tunasema, yani kila mtu yuko na droit ya kusema mu groupe, mu famille. Na hii familia ni sababu tusaidiane, tuangalie mambo itakuwa namna gani. Watu wengi wananiambia wananiandikia ti na mimi niongeze, na mimi niongeze. Nikuongeze au utume numéro yako, wala we angalia numéro yangu pale ku logo yetu pale kuandika Holly Officiel chini ya titre utaona na kuko logo ya Holly Officiel. Weye ponda pale utapita unaona numéro yangu ya WhatsApp, na pale tunaweza anza kuongea kabisa, tunaongea mzuri sana bila shaka yoyote. Wazalendo tunawasema ya kwamba Mungu aendelee kuwabariki mahali pote munapokuwa kabisa, tukisema kabisa Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kuwa pamoja nanyi katika yote. Lakini wale ambao ni walevi katikati yenu muwashauri kabisa, maana haiko bulevi ya mzuri hii.
Mpaka unaanza piga watoto masasi, haiko bien, haiko bien kabisa. C'est pas gentil, c'est pas bien vraiment, inaleta haya, inaleta haya kabisa. Mimi Kolomboka nasema kangu byote tu, mi nasema byote. Kama utanichukia unichukie, me nilikwambia ukweli, haiyakuwa makosa ndugu yangu, maana sikuogope, siogope mtu.